Ni dozi juu ya dozi kwenye Cha Asubuhi.
Naam, dozi juu ya dozi.
Dozi juu ya dozi.
Ndiyo, na mwanzo niliwakumbusha bana kwamba mshindi wetu wa gari ya Toyota IST ametoka kule visiwani Zanzibar. Lakini niwakumbushe pia wiki iliyotamatika, binafsi mimi pia nilikuwa safarini, tulienda Dodoma kwa ajili ya kumpelekea mshindi wa Nissan X-Trail kutoka kule Dodoma. Bwana mdogo tu alishinda bana gari hiyo ya Nissan X-Trail ambayo inatolewa sasa hii kupitia promotion ya Royal Win Plus. Na hii ni promotion ambayo inahusisha michezo yote ya kasino. Wakati ninazungumza naye pale, anasema mimi nilikuwa ninacheza tu haya, mimi nilikuwa sijui kama hata inaweza ikatokea, lakini pia nilikuwa siamini. Hata siku ninapigiwa simu nikajua ni matapeli, mpaka walivyoniambia nikahakikisha kwenye website pale nimeandikiwa tayari mimi ni mshindi. Kwa hiyo mpaka pale tunamfikishia gari haamini kama ndo yani kama kweli tunamwachia. Kaambia bana ila kwako bana. Sasa hiyo mtu yoyote anaweza akashinda kwa kucheza tu michezo ya kasino ya mtandao, una gari ama hauna.
Ni haijalishi una gari au una gari unashinda.
Na huyo alikuwa hajui hata kuendesha gari.
Gari ilikuwa ni kweli.
Maskini.
Kapewa pale, amekuja na rafiki yake tu mmoja, na yeye sijui amesoma chuo gani cha mtaani, anambia unajua kuendesha pia najua. Hebu shika chuma hiyo.
Acha wakalivamie huko.
Wanatetemeka hivi, kaambia bana mjiamini, hii ni ya kwenu. Sasa fikiria mtu ambaye yupo kijijini, ambaye ndoto za kuendesha gari ama za kumiliki gari anaziona tu kwenye runinga huko. Mtu ambaye kumiliki gari ya milioni 35 si jambo ambalo linaweza likawezekana kwa miaka na miaka katika
Ndio maana tunasema kuna shamba la 1000.
ndio. Sasa leo hii mtu anapigiwa simu moja tu kwa sababu alikuwa anacheza michezo ya kasino kuanzia kiasi cha shilingi 500, ameshinda gari ya milioni 35. Hiyo ni neema iliyoje, na hiyo inatolewa na PMBet kwa sababu ni kampuni ambayo sio tu kwamba inataka faida yenyewe, bali imekuja kuwawezesha pia vijana, wazee, wanawake kwa wanaume wote wa Tanzania ambao wanashiriki kwenye kampeni zao mbalimbali na kuwanufaisha. Ingia pmbet.co.tz na ukienda huko kajisajili tu, na sehemu ya kuweka promo code weka PMTV ya herufi kubwa. Anza kucheza michezo ya kasino ya mtandao baada ya kuweka kiasi chochote kuanzia shilingi 1000 huko, lakini pia tiketi moja ya kasino ni shilingi 500. Baada ya hapo ni wewe tu, huenda simu ijayo ikawa ni ya kwako. Popote ulipo utaletewa gari yako. Sasa dozi juu ya dozi, dozi juu ya leo umesemaje hapo?
Dozi juu ya dozi.
Bwana Ukenge.
Dos juu ya leo.
Dozi juu ya dozi ya leo. Sasa tupo sawa eh? Bana, inauliza kwanza kumekuwa kuna taratibu fulani ama imani fulani za watu katika malezi kwamba bana, mimi ni baba mtafutaji huku, mama utazingatiwa vitu nyumbani. Ukuta baba anatoka hajajua hata mtoto anaendeleaje, yeye anajua nimeacha pesa pale, watasolve kila kitu. Lakini pia kuna wengine wanashiriki katika hatua za malezi na vitu kama hivyo. Sasa dozi juu ya dozi tunauliza, je, jukumu la malezi ya familia ni la baba au mama ndani ya familia?
Wote wawili.
Katika namna gani ushiriki wa mama unatakiwa uweje katika familia na malezi, na baba naye ashiriki vipi?
Unajua ni sisi tu. Labda niseme Waafrika sijui ama Watanzania. Lakini wenzetu wazungu, nilikuwa nasoma kwa kangu mmoja tu Majid Mjengwa. Mmoja wa waandishi wa Kitanzania. Yaani Majid sio mwandishi kama mwandishi, lakini ni mdau wa habari. Yes. Anasema yeye Majid ameoa Mswideni na anaishi Sweden. Huwa anakujaga Tanzania na kama miezi miwili, lakini sana sana anaishi zake nje. Anakwambia siku moja ameachiwa watoto. Mkewe ameenda disco.
Bana, ameachia watoto?
Mkewe ameenda disco. Kuna rafiki yake huku alimpigia simu, bwana vipi safi na kwa vipi mwanangu safi? Mbona watu wanalialia? Bwana ni mke wangu ameniachia watoto hapa. Yeye kaenda wapi? Kaenda disco.
Bana.
Jamaa bongo anasema mimi nilikuwa naamini wabongo ndo wachawi, kumbe hadi wazungu nao pia wachawi. Akamuuliza kwa nini?
Yaani wewe unaachwa vipi na watoto? Unaachwa vipi na watoto? Mkeo anaenda disco afu unakaa na watoto?
Mm. Kulikoni bana?
Ndiyo anamuelezea.
Mm.
Huku inategemea ratiba yako ya kazi wewe ipoje.
Mm.
Ikoje maisha hayo?
Sio maneno, kwa sababu umeona kama haba wasaidizi wa kazi very expensive.
Mm. Mm.
Yaani ni very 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 expensive.
Expensive.
Sio umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo lazima tukubaliane. Mimi naenda kazini saa ngapi?
Mm.
Naenda kazini mimi saa 4. Kwa kama naenda kazini saa 4, niamke asubuhi nimwandae mtoto, nimpeleke shuleni. Nikishatoka kumpeleka mtoto shuleni ndo na mimi nirudi kidogo nipumzike hata masaa mawili au saa moja.
Mm.
Na mimi niende kazini. Mke wangu akitoka kazini atampitia mtoto, atakuja naye nyumbani.
Bana.
Lakini sisi tuna ule mfumo dume, mfumo ambao hata ikipikwa kuku nyumbani, baba anastahili kula paja.
Mm.
Mfumo dume huo.
Kwa sababu ni baba tu.
Sio, umeelewa?
Mm.
Huo ni mfumo dume, lakini malezi ni watu wote.
Mm.
Ukiachana kutoa hela, unafikiri kwa nini watu wengine labda kila kitu baba anakea nyumbani, lakini baba hana time na mtoto, bado hujalea.
Ni kweli.
Na muda mwingine mtoto sio kila sana anavyokuona baba yake labda anataka hela.
Mm.
Unavyokuwa naye tu karibu, baba vipi, safi, mnatoka hapa mnazunguka, mmeenda pale, mmelaliana kidogo, ndo malezi yenyewe.
Mm.
Lakini useme tu umetoa hela, sijui hela nini, school bus hapa, sijui karo yake hii hapa, sijui utamnunulia nguo, bado.
Mm. Mm.
Unafikiri kwa nini watu wengine labda ita nakupa mbinu,
Mm.
watu wengi wanaotaka kuanzisha mahusiano na mwanamke mwenye mtoto, kwa nini waanzie kwa mwanamke moja kwa moja?
Ndio. Ndio. Wanaanzia kwa mtoto.
Yaani ukimfanya yule mtoto wa mwanamke kuwa rafiki yako,
Ndio. Basi
mama yake jambo la dakika mbili tu,
Mtoto wa kukubali.
dakika mbili, kwa sababu hata mwanamke mwenyewe anatamani kuwa na mwanaume ambaye atakuwa karibu na mtoto wake, hata na mtoto.
Mm. Sio atamjali yeye, atamjali mtoto wake zaidi.
Lakini da, mimi bwana, mimi mnanionea bwana, hapa je kwa Uncle Dietrich hapa.
Mm.
Yaani Uncle Dietrich, Uncle Dietrich. Huyu ni nani?
Aha.
Labda siku unatembea naye mtoto wako, labda mwanamke mnamtata, unapita Uncle Dietrich, anamkimbilia.
Mm. Mm. Mm.
Anakuja anakuwao. Mama, huyu ni nani?
Vipi?
Mama anatamani ukujue wewe.
Mm.
Hapo ndo safari moja huanzisha nyingine. Na ukiona safari moja imeanzisha nyingine, ina maana kuna sehemu mwanaume ulitoa gepu.
Uliacha nafasi fulani ambayo wakaitumia wengine.
Yes. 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 Kwa sababu kama unafanya kila kitu kizuri kwa mtoto wako, yani sijui mahitaji, sijui kitu gani, lakini pia bado mko pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Wewe Dietrich, yani mimi kwako nafuata nini? Kwa sababu ukiniambia pipi, pipi napata kwa baba. Ukiniambia ada, ada baba analipa.
Mm.
So nimeenda shule nimekaa siku mbili, haya mwalimu anakuja swali pa ada, ukisikia jina lako limesomwa toka nje. Sisi tumesoma shule za hivyo.
Mm.
Sio bado.
Mhm.
Lakini tunatakiwa tuwe na mfumo ambao baba atalea na mama atalea.
Mm. Hata.
Tukianza hiyo mifumo dume ndio tunakuja kule kule kwa ndugu yangu Majidi Mjengwa.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa najua wanaroga bongo, kumbe ni wazungu wacha.
Kumbe bana.
Unasikia Bwana Meki amejibu vizuri sana Mkenge, na mimi kwa kuongezea tu, malezi ni kwa wazazi wote,
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Yes.
yani baba na mama. Kuna kitu kimoja ambacho kupitia PMTV leo cha asubuhi, yani dozi juu ya dozi, naomba watazamaji na kipindi wenzangu mnisikilize.
Mm. Mm.
Kuna stages ya malezi ya kufika.
Mm. Mhm.
Yani wanadamu wengi ili swala la kupata watoto kwanza wamekuwa wanalikimbilia.
Mm.
Stages ya kupata watoto katika maisha inasema strong at 30.
Mm.
Maana maisha yana stages.
Mm.
Yana handsome or beautiful at 20, strong at 30, wise at 40, afu rich at 50.
Mm. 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 Mm.
Sasa malezi yanafanyika wakati wa strong and wise at 40.
At. Mm.
Yani strong at 30, wise at 40.
Mm.
Ukiwa umefika miaka 30 kwa wewe baba na mama, angalau unakaribia, maana mama wengi inampendeza apate mtoto akiwa na miaka 26.
Mm. Mm. Mm.
Atakuwa na uwezo mkubwa wa kupokea malezi ya kidunia kwa sababu kwanza ya ufahamu wake, alafu anakuwa ameenda kwenye kukomaa kwa ajili ya kufanya hayo malezi.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Kuna shida moja hapa Ioni.
Ndio.
Sisi huku kwetu mtu ana miaka 16, 18 tayari ana mtoto.
Mm. Mhm.
Kwanza yeye ni mtoto, atafanyeje malezi kwa mtoto?
Mm. Changamoto.
Mtoto kazaa mtoto. Je, mtoto ataweza kulea mtoto?
Mm. Changamoto.
Kwa hiyo hili ni shida. Malezi strong at 30 yakifanyika na kwa wazazi wote yanaweza kuwa bora, ambapo wale wazazi wanapofika wise at 40 sasa ndio wanaanza kupokea sasa ufahamu kutoka kwa wazazi.
Mm. Ndio.
Naongea kwa nini wise at 40?
Mm.
Mtoto anapofika miaka 10 inampendeza sasa kujifunza kujua kwa baba na mama.
Mm.
Haitampendeza mtoto anafika miaka 10 ambao anataka kujifunza kwa baba, anakuta baba umevua shati umekaa kijiweni, huna mbele wala nyuma.
Mm. Mm. E bana.
Au wise at 40 ambao mtoto amefika mwanao miaka 10 anakukuta wewe mama hujui hata chochote unaweza kumwambia kwanza kumhusu, kumwelekeza mambo yake, shule, kitu gani kibaya afanye, asifanye, kizuri kipya akimbilie kufanya.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hizi stages za maisha hizi watu wangekuwa wanaweza kuzingatia kwanza katika kupata watoto, wasubiri ule umri.
Mm.
Ile handsome at 20 na beautiful at 20 katika mwanamke, handsome kwa mwanaume, namaanisha hivi, kuna mambo ambayo wanadamu huwa wanakuwa na matamanio kuyafanya.
Mm. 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 Mhm.
Mfano vijana wanakuwa na matamanio kwenda madisco, kwenda kuimba, kwenda kucheza, wengine hata kunywa, ni matamanio.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini kwa wanawake beautiful at 20 wanakuwa wanatamania kurembo, kucha, nywele ndefu, rasta, na sasa hivi scrub imeingia kwa wote, wanaume na wanawake tuna scrub wote miaka hiyo.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi nawaambia watu kwa kizazi hichi, maliza hayo mambo kipindi hicho, maana baadaye ukija kuwa na mtoto una miaka 30 anahitaji sana malezi yako.
Mm. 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 Mm.
Ukiwa hujamaliza hivyo vitu utashindwa kumlea mtoto kwa sababu wewe mwenyewe bado utakuwa na matamanio ya kulelewa.
Mm. Naam.
Kabisa.
Bana, hiyo ndiyo dose juu ya dose ya leo.
Dozi juu ya dozi.
Tumegusia namna ambavyo malezi yanatakiwa kwenda bana, watu ama familia ziende vipi kwenye swala la malezi. Twende moja kwa moja, unafahamu ama nikufahamishe?
Hebu tufahamishe Bwana Mekim Chani.